Mchezo wa Yanga dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Yanga mara nyingi huleta taswira tofauti tofauti kwenye jamii. Kama unavyofahamu, timu hizi mbili zote ni kubwa, na hiyo huwaga inaitwaga Mzizima Derby ama Dar es Salaam Derby kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Siku chache zilizopita Azam alicheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Taifa na matokeo ya mchezo huo ulikuwa ni 2-1. Mchezo huo ulikuwa na taswira tofauti tofauti, matukio tofauti tofauti nje na ndani ya uwanja, kama vile kocha wa Yanga kulalamika na kusema ya kwamba goli la pili la Azam lilikuwa ni offside wakati shambulizi hilo linatengenezwa, na mashabiki pia kuwa na maneno yao tofauti kuhusiana na jinsi mwamuzi Hery Sasii alivyochezesha mchezo ule. Kipre Junior alikuwa moja kati ya wachezaji ambao walionyesha ufanisi lakini pia uwezo mzuri wa kucheza mpira, lakini kwa upande wa Yanga haikuwa siku nzuri kwa sababu mtu kama vile Pacome, Yao Yao wanaweza kumuita Jeshi, Mudathir Yahya walionyesha dalili za kutokuwa sawa, walikuwa na injury za hapa na pale wakati mchezo unaendelea, lakini Pacome hakuweza kuendelea na mchezo huo, Yao Yao pia kuweza kuendelea na mchezo huo na kumlazimisha kocha aweze kufanya mabadiliko. Sasa mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na jinsi ambavyo wachezaji wa Azam wanavyocheza pindi wakikutana na timu ya Yanga. Wanasema ya kwamba wanakuwa kama vile wanapewa maelekezo wacheze rough ili wachezaji wa Yanga waweze kuumia. Kama unafahamu, mechi inayofuata mbeleni kwenye timu ya Yanga ni mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mashindano ya CAF Champions League. Hivyo Yanga watahitaji nguvu zote kutoka kwa wachezaji wao, lakini pia watahitaji wachezaji wao kuwa fit ili waweze kukabiliana na hawa wachezaji wakali kutoka Mamelodi. Na kwenye matokeo ya mchezo huo wa Azam, mashabiki hawakupendezwa na jinsi ambavyo wachezaji wa Azam walikuwa wakicheza dhidi ya wachezaji wa Yanga. Baada ya mchezo huo, Azam alirejea nafasi ya pili akiwa na pointi 47 akiwa amecheza michezo 21, huku Yanga akiendelea kuongoza ligi akiwa na pointi 52 akiwa amecheza michezo 20, na Simba ikiwa na nafasi ya tatu ikiwa imecheza michezo 19 akiwa na pointi 45. Sasa nataka nikusikilizishe interview ya shabiki mkubwa wa Yanga ambaye amelalamika kuhusiana na jinsi ambavyo mchezo huo umechezwa, na huyu shabiki ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Young Africans, anaitwa Mwalimu Yanga. Msikilize akitoa ufafanuzi kuhusiana alichokiona kwenye mchezo huo.
Nikatoka pale mimi nikaondoka, nililia. Maisha ni mwangu sijawahi kulia, naliaga mara mbili kwa mwaka. Haki ya Mungu nakwambia, naliaga mara mbili kwa mwaka. Nililia mara ya kwanza jana, nimelia mara pili, ambao sio sababu za msingi za kufanya mimi nilie. Natoka pale siongea na mtu yoyote, nikaenda moja kwa moja nyumbani. Nyumbani nikalia tena. Nikasema hivi, refari, marefari wa nchi, kwa nini unafanya hivi? Tumewakosea nini? Mdogo wangu, kumbuka mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga hii. Akaminko anaruka 442 anaruka hivi anamvunja Skudu Makudubela. Hamchasahau. Tukisema hivi timu zimetumwa maagizo kutuvunjia wachezaji wetu tunakosea. Zaka za kazi anatoka anasema kwetu mahakamia. Msemaji wao anasema kwetu mahakamia. Kweli ligi yetu nafasi ya 5 kweli tunafanyia hivi? Yule mdogo wangu Hery Sasii, watu wanachezewa rafu za kuhatarisha maisha. Pacome Zouzoua na kanyagwa goti, mimi niko jukwani natoka machozi. Rafu ambayo hata watoto ambao wanaangalia TV hawataki kuiona. Hei sasa hata kadi ya njano hajajipapasa kaka watu. Kama alikuwa na maagizo vile, hata kujipapasa hajajipapasa. Yao kwa anachezewa rafu ya kuhatarisha. Nchi iko vitani, tunaenda kugombania robo finali kwenda nusu finali kabingwa barani Afrika. Refari anameza filimbi, mdogo wangu Hery Sasii.